Makofi yako sasa, nahitaji makofi kwa nguvu. Hapo hapo.
Hii chumvi, yani kila unapotoa matoleo hapa uje na kipakiti cha chumvi uweke hapo, ni sawa kweli? Yani kila toleo wakati huo ni chumvi, si chumvi ya kawaida hii, iko na maana ya na ina maagano yake, maana ni agano la Mungu. Hii chumvi ni agano la nani? Lakini tembea nami, tutafika, tutajua hii chumvi ni nini. Haleluya! Hii chumvi ni nini? What is this salt? Tunasikia pale tumesikia sadaka yako hiyo ina agano la chumvi. Mambo ya Nyakati inasema Daudi alipewa ufalme kwa agano la chumvi. Hii chumvi ni nini? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yake hii chumvi, lakini tutafika hapo. Haleluya!
Salama. Salama. Makofi kwa Yesu Kristo.
Haleluya. Haleluya. Hebu salimia mwenzako, salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Haleluya. Salamu, salamu, salamu. Salamu, salamu, salamu. Haya, waimbaji asanteni. Waimbaji mubarikiwe sana. Waimbaji, Yesu awabariki sana. Yesu awabariki sana. Ni masaa mazuri. Haleluya. Salamu, salamu, salamu. Salamu, salamu, salamu. Munisalimie jamani, munisalimie. Salamu zangu ni uinue Biblia, sio mkono. Inua Biblia. Salamu ni uninunulie, uinua Biblia yako. Nataka nione Biblia, nione Biblia. Haleluya. Nataka nione Biblia, nionyeshe Biblia. Nionyeshe Biblia. Simameni vizuri, wewe pia panda pale, utashuka ukienda hivi. Nataka nione Biblia wapendwa, Biblia, Biblia. Huo ndio upanga. Kama una Biblia na kuregesha nyumbani saa hii, uende uje na Biblia. Hapa namna gani hapa? Hapa, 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 hapa. Ehe. Nimeona wasichana wakiwa hapa tena siwaoni. Biblia, Biblia, Biblia. Mathayo 6:9 inasemaje vile? Ehe. Ndio. Ehe. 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 Ndio. Yes. Ndio. Ehe. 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 Amina. Ehe. Yes. Ehe. Twendeni kizungu, twendeni. Hatuko vibaya vile, hatuko vibaya, twendeni. Ehe. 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 Kizungu sisi tuko sawa, Beroya hii. Jamaa wanajua lugha, kizungu tuko sawa. Haleluya. Haleluya. Nikianza na hapo kwa lugha mmenikumbusha kitu. Jackson yuko wapi? Jackson. Jackson yuko wapi? Ametoka. Yeye anajua kule kwetu. Jackson, si unafika unajua kunashuka Dudi eh? Sasa ukishuka Dudi, ukifika pale unasema Omera Mosi, Bera Inya. Adwara piko. Apiko ni pikipiki hiyo. Apiko ni pikipiki. Sasa wale jamaa watajua huyu ni wetu. Lakini ukienda pale na Kiswahili chako kingi, distance ya 50 utalipishwa 300. Lakini ukifika pale Omera Oyaore, adwara piko, unaambiwa huyu ni wetu. 50 tu. Ushafika. Haleluya. Haleluya. Ni vizuri tujue lugha za wa. Siku moja mkishuka huko ongeeni hivyo msije mkachajiwa zaidi. Story moja siku moja kabla sijaanza wacha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ibada ambayo ni ibada special. Haleluya. Siku moja tumeenda kuombea mgonjwa hapa hapa Mombasa tu. Sasa tulipokuwa tumeenda kuombea mgonjwa, mgonjwa alikuwa ni Mijikenda. Na alikuwa ni mtu yuko sawa, na nyumba yake kuna home theater na maspika, mabezi. Yaani yuko sawa kimambo na muziki. Sasa tulipofika pale ndio tunataka kuingia, yule mwenzangu nimetembea naye ni Mijikenda, wakaanza kuongea. Wakasema you know Bedi Mukongo Jerry. Mimi nikajua hapa sasa leo maabudu ni Kikongo hapa. Ni Angela Sibalonza hapa. You know Bedi Mukongo Jerry, nikajua hapa ndani. Hapa tunawekewa home theater. Kumbe Mkongo ni mgonjwa bana. Haleluya. Hapo ndio nilianza kutaka kujua lugha, maana mimi nilikuwa najua leo ni Kikongo hapo. Kumbe hata haleluya. Salimia mwenzako mwambie huyo ni Pastor Ongoro.
Wanaongeaga namna hiyo. Si ukongo ni ugonjwa? Mimi niliposikia mkongo jeri nikajua hapa leo Kizaire, hapa leo. Kumbe hata sio hivyo. Haleluya. Sasa ni hivyo sasa. Jua lugha za watu. Haleluya. Maono yangu, nataka nizungumze maono yangu kwa kanisa leo. Maono ambayo niko nayo kwa kanisa hili, maono ambayo niko nayo kwa kusanyiko hili. Nisikize tu kidogo kabla tujaingia kwa neno. Maono yangu na kanisa hili, maono yangu na kusanyiko hili ni kwamba siku moja na sisi nasi tupate mahali petu panapoitwa hema letu la kukutania. Na tunaendelea na mchakato wetu ambao mchakato mwingine ni mwezi wa 11 tarehe 9 tunataka kuweka hema la kukutania. Si ni sawa? Maono yangu mimi ni kwamba tutakapopata pale mahali itaandikwa jina la kanisa, The True Gospel to the World, na tutakuwa na katiba zetu, na ile mali itakuwa ni mali ya kanisa. Imefika wakati watumishi kama mimi tugawe mali zetu na mali ya kanisa iwe tofauti. Si ni sawa? Haleluya, mnanielewa? Hii ndio huwa inaleta shida katika makusanyiko mengi, katika vision ya watu wengi, kwa sababu umepewa vision na unaifanya kama mali yako. Sijui kama unanielewa. Lakini hapa tunaenda kugawa vitu vya kwangu Mungu alivyonipa na kanisa iwe na vitu vyake. Haleluya. Itaandikwa The True Gospel. Tutakuwa na katiba yetu pale ambayo itakuwa inazungumzia jinsi watu watakavyopokezana uongozi. Nikimaliza, nikiondoka, aidha nimekufa ama nimeenda kwetu, kuna mpangilio wa kuweka mchungaji mwingine. Si sawa? Sio ati mtoto wangu ndio atarithi automatically. Hii ni kanisa na ni kusanyiko na ni pesa yenu. Si sawa? Kwa hivyo mimi nikiamua kwenda retire nyumbani, kutakuwa na mfumo wa kuchaguana, na mfumo ule wa kuchaguana baadaye wataongozwa na nani? Na Roho. Si ni sawa?
Amina.
Wale watakaokuwa Mungu amewateua tena watachaguliwa na Roho, na yule atakayepata hiyo nafasi atatumika, akimaliza na yeye anaenda, kunakuja mwingi. Na hiyo ndiyo vision ambayo itaeneza injili vizuri. Si ni sawa? Sasa hivi unakuta watumishi wengi, mtu anasimama kanisani kama hivi anasema kwamba kanisa langu usije tena. Yaani imekuwa ni mali ya wewe usije kanani Nzai usije tena hapa. Kwa sababu gani? Ni mali yake. Si ni sawa? Mimi najiondoa na kazi ya kanisa na mali zangu nazigawanya. Si ni sawa? Kwa sababu hata hapa tulipo ni mali yangu Yesu alinipa na tunakutana. Tungekuwa tunalipa hapa kila mwezi, tungekuwa tunalipa hata over 40,000. Lakini tunafanya ibada hapa bure kwa sababu Yesu alinibariki kabla hajaniita. Si ni sawa? Na kwa ajili ya familia yangu na watoto wangu, kifo hakijulikani. Naweza kufa hata leo ikawa mna shida labda na familia yangu. Ndio maana nimepewa vision tupate mali yetu. Si ni sawa? Sasa nikifa huenda watoto wangu wakawaletea shida. Na mimi nami sitaki laana, maana mtoto wangu akiwafukuza hapa ni laana pia. Si ni sawa? Kwa sababu nimewapa watumishi na watoto wangu wakawafukuza, watoto wangu watalaaniwa. Si ni sawa? Kwa hiyo kabla haijatokea hizo, ndiyo maana tunachanga tupate hema letu ambalo hiyo itakuwa ni mali ya kanisa. Hata wewe ukiondoka, generation itakayokuja itakuwa inaenda na katiba tuliyoweka na tunapokezana hivyo hivyo. Haleluya. Ili utumishi wetu uwe mzuri. Nasema hivi kwa nini? Jamani, mumeona watumishi wengi wazuri wanapomaliza vizuri, nyumba yao inaenda kombo, maisha ya watoto wao inaenda kombo, kwa sababu hawakutembea vizuri na kazi ya Kristo na vitu vya Kristo. Hebu imagine saa hii Tuko katika mchakato. Kuna watu wanajinyima hapa, wengine wanavaa hata machampali tu, wanajinyima ili watoe pesa ya mchakato. Alafu mimi ile pesa niichukue iwe yangu, hiyo mali niichukue iwe yangu, nitachukua nikiwa hai, lakini nikiondoka watoto wangu watapata shida. Nami sitaki laana kwangu, si ni sawa? Jamani, si mmeona watumishi wengi wanatumika vizuri, mwisho unakuta boma limefungwa, na watu wanasema kufanya kazi ya Mungu utaishia vibaya, kwa sababu waliotangulia hawakwenda vizuri. Wacha tufuate njia nzuri kwamba hii ni mali ya kanisa, ni pesa za watu wanaojinyima hata kula ili watoe tupate kujenga hema. Alafu mchungaji kama mimi naja kusimama nasema hii ni mali yangu, wewe usije, hii ni mali yangu, nauza vitu vya kanisa, nafanya nini? Hiyo nitajiletea laana, si ni sawa? Sitaki hiyo laana, nataka kugawanya mali ya kanisa na vitu vyangu Yesu alivyonipa, si ni sawa? Kwa hiyo hiyo ndio maono yangu. Huko tutakapoenda, tutakaponunua, itakuwa ni mimi nikiondoka, watu wanachaguana, si ni sawa? Ama tunaomba. Kuna andiko katika Mitume 13 ama ni 12, watu ni 10 na ngapi? 12. Watu waliomba mpaka Yesu akafunua ni nani watawekwa. Nafikiri hapo kuna Manaeni 13 hapo watu waliomba na Barnaba na mwenzake na Sauli wakafunuliwa kwamba wao ni wasimame juu ya wenzao, si ni sawa? Kwa hiyo hata wakati tutakapokuwa na hema letu, jamani, hii feni, hizi feni ni mbovu ama nini? Nieke, naanza kusikia joto. Hii weka namba ina anti-clockwise na inakuja na huku pande huu wa kwangu. Sio hiyo. Hivyo. Sawa, wacha. Sawa sasa. Sawa sasa. Kwa hiyo hayo ndiyo maono yangu na kusanyiko hili. Siku itafika nitaondoka. Hebu fikiria, mtu anapewa kazi ya kanisa anaitumia vibaya, mwisho wake generation yake inaenda vibaya, alafu watu wanaanza kuchukia uchungaji. Ni sawa na mganga tu, mganga si uishia vibaya. Sasa sisi tunamtumikia Yesu pia tuishie vibaya, itakuwa na maana gani tumtumikie Yesu? Lakini ni kwa sababu ya sisi kukosa taratibu ya utumishi, si ni sawa? Hapa maono ni kwamba mahali tutakaponunua ni mali ya kanisa, maana hii pesa Mama Rebeka ametoa akiwa anavaa champali, Elena ameng'ang'ana analeta sabuni, alafu mimi niifanye mali yangu. No, sitaki laana kwangu. Nimewaona mapema, nimewaona mapema, sitaki laana. Si sawa? Kitu cha kanisa ibaki kuwa ya kanisa. Hata mimi nikiondoka, mwingine akija atumie, mwingine naye akija atumie. That is the right vision. Mumenielewa wapendwa? Mumenielewa kule tunaenda? Sitawaacha njiani mpaka tufike na tutimize maono hayo. Haleluya, haleluya. Tuondoe kasumba ya kwamba mchungaji ndio mwenye kanisa, mchungaji ni mali yake. Hii ni pesa yenu, si ni sawa? Kila mtu si anajinyima. Vijana si mnajinyima? Huwa mnatoa 2000 3,000, si mnajinyima kabisa? Barafu ni tamu pale nje, viazi ni tamu, lakini mmekataa kula viazi, muje mtoe tujenge kanisa. Haleluya! Hii ni mali yenu, na hiyo ndivyo tutakavyoenda. Na nimetamka mbele ya kusanyiko kwamba vision yangu ni kuwaacha mahali pazuri, na wale watakaokuja kama ni watoto wetu waendeleze maono ambayo Mungu amenionyesha. Haleluya! Wengine wameitwa ama wamejiita ama wameitwa na watu, akiondoka anachagua mtoto wake ndio anamweka aendeleze biashara ya. This is not business. Haleluya! Hii ni kazi ya kutafuta nini? Uzima. Haleluya! Na hiyo ndiyo vision tuko nayo, na nitawafikisha hapo kwa jina la Yesu. Atakayeharibu ataharibu wakati nimeondoka, sawa? Lakini mimi lazima nifikishe pale Yesu amesema. Mchakato wetu ni tarehe 9 mwezi wa 11.
Wamama muanze kufanya vitu kama hivyo, wazee muanze kufanya vitu kama hivyo, na ninajua mambo itakuwa vizuri. Malalamiko pia ni mengi tu tunayasikia, lakini malalamiko mengine hayana msingi, tunasikia na Yesu pia anatawala, hatuingilii hayo. Nimeitwa kuhubiri hayo, hatuingilii tena siku hizi. Kama wewe ni wa kulalamika, kwa nini sifanyiwi hivi, kwa nini sifanyiwi hivi, kwa nini imekuwa hivi, endelea tu, Yesu atakujibu. Sisi tunasikia lakini hatuna majibu, si ni sawa? Nataka nizungumzie jambo kidogo, na hii ni kwa nyote wa mama na wazee. Huwa mnashangaa sana ni kwa nini watu wanatongozana kanisani na mtu kuwa na boyfriend na girlfriend kanisani, si ni sawa? Mama fulani amempenda mzee fulani na mzee fulani amempenda mama fulani, na wote wako kanisani. Si haya mambo mnayasikia? Yako hata mmeyaona kabisa. Mnajua sababu? Sababu ni hii: wakati mtu ameitwa kweli na Kristo, roho ya kupendwa humuingia. Yaani kama we ni mama umeitwa kweli na Kristo, wanaume watakupenda kiholela, kihovyo. Na kama we ni mzee umeitwa na Yesu kweli, wanawake watakupenda kihovyohovyo, hata wale ambao walikuwa wamekukataa. Kwa sababu gani? Ni jaribu linakuja kwako ili uonekane kama unaweza kusimama na kukataa. Haleluya! Lakini wengi huwa wanaanguka tu. Kuna hata wakati hujaokoka, kuna msichana ulimtongoza, kuna mama ulimtongoza akakataa, lakini mpate Yesu atakuja mwenyewe bure bure, free. Ni kama nyama inakuja kuchinjwa, ng'ombe, yani yuko ready. Sasa unajiuliza mbona wakati ule alikataa? Ni kwa sababu kilicho ndani yako kinatafu. Be very careful wazee wangu. Wakija namna hiyo, jua ni hii nimekwambia leo. Wakati umeokoka kweli, kupendwa inakuja very close. Hata utakuwa unatongoza, wanakuja wenyewe, na tena babake fulani nikununulie soda, hivyo hivyo, si ndio? Lakini alikuwa anunue wakati huu. Kwa hivyo tuchunge sana na haya majaribu ya vitu rahisi rahisi. Wamama nanyi ikiingia namna hiyo sasa, unakuta wazee wanakupenda tu. Hata ukitembea njiani, mama you are very smart, you are very sweet, mamangu, mamangu. Hata vijana, mamangu wamekupenda, mamangu, mama mzuri. Kumbe ni ile roho. Ninawaambia leo kuna roho ya shetani huwa anatuma kwa watumishi kwa ajili ya kupendwa. Yaani utapendwa kweli, haleluya. Lakini kataa hiyo na umwambie Yesu riswa. Haleluya. Inaitwa riswa ama nini? Shindwe kabisa, shindwe katika jina la Yesu. Haleluya, si ndio? Unakataa. Kwa sababu gani? Mtu yeyote aliyeokoka huwa anaanza kung'ara. Au vile alikuwa. Wewe angalia mtu ambaye alikuwa vile na akaokoka, mwangalie yuko tofauti, maana Yesu anakufinyanga tena na anakufanya uwe mzuri zaidi. Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha. Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha. Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha. Tumealikwa juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha. Tumealikwa wapi? Tusije ikawa tumealikwa kuzimu, si ni sawa? Tumealikwa juu nyumba ya Baba.
Huko ndiko tunaenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine nitachanganya wakati nahubiri, lakini kuna mama mmoja atachanganywa na wale wengine. Mama Pauline utaungana na wale wametajwa wakati tunakutana na wale viongozi wa wamama. Mama Pauline utakuwa hapo. Pia ningependa kushukuru kanisa kwa ujumla nyote. Bwana Yesu awabariki kwa kunishika mkono wakati huu mgumu. Tuko katika dispensation time. Si ni sawa? Asanteni kanisa kwa kusimama na mimi, na Yesu Kristo atawalipa maradufu. Pia ninashukuru kikundi kilichoenda kwa production. Tunatoa CD ya kwanza, na last week tulienda kwa producer na tukafanya mazoezi ya kwanza, na mambo ni sawa, ripoti ni nzuri. Tunasonga very soon, tunatoa nyimbo zetu za kwanza. Pigia Yesu makofi. Asanteni wale mliopeana heshima kwenda mpaka town na kukaa kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku mkipambana na producer atengeneze sauti zenu, lakini tutashinda kwa jina la Yesu. Haleluya! Karibuni nyimbo zetu zitasikika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapitia hali ngumu, ndiyo Mungu anatuonyesha tulieni, ninawabariki. Si ni sawa? Kuna wale hawakudhani tunaweza enda, lakini Mungu amesema tunaenda kuproduce. Haleluya! Na walienda na nyimbo imepikwa bado kupakuliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu siwaoni hapa. Kama kuna watu ndani ya rumu watoketoke. Alfred yuko wapi? Kuna watu siwaoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia niingie kwa ujumbe wangu wa leo, ni kwamba tuliomba sana tupate wifi hapa kanisani. Wifi ni chombo ambacho ukikinunua unaweza kuingia katika mitandao bila ada yoyote, lakini inalipwa kwa mwezi. Hili ni jambo ambalo wazee walikuwa nalo siku nyingi, na tukawa tunaliangalia kwa sehemu ambayo ni nzuri kidogo. Basi hapo katikati ukatokea mzee mmoja akasema, mimi nitasimamia sehemu fulani ya wifi. Huyo mzee alitupatia shilingi 7,000. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hii Beroya Media, wakati mwingine mkiiona iangalieni tu muisifu. Beroya Media ndio imejaza hizo pesa zote ambazo zilikuwa zimebakia, zaidi ya elfu kadhaa, inapita hata hiyo 7. Na hiyo ni Beroya Media, si ni sawa? Wapendwa, Beroya Studio imekuwa na kazi ngumu sana na imekuwa na mambo mengi na sio wengi, na wao wamejaribu pia, wamechangia katika kuleta wifi. Leo hii asubuhi waliokuwa hapa, kuna fundi anaendelea, waya ndio hii, waya ndio hii nyeusi, na fundi huyo bado yuko umuhumu, yuko humu, nafikiri yuko ofisini, anagusagusa, anaunganisha. Kuna kidude kimewekwa hapa kinawaka tayari, hichi tayari ni maelfu ya pesa, kiko hapa sasa, unaona kinatoa moto hichi, hicho ni wifi. Kwa hivyo tunachohitaji, hiyo ni Beroya Studio imesimamia na kufanya mambo kama haya. Tunachohitaji hapa sasa hivi ni kwamba wifi inaingia leo, utapewa password, alafu ukija kanisani utakuwa na browse baada ya ibada. Kutakuwa na sheria, sio neno linaendelea huko kwa hiyo tutakataa hiyo. Baada ya ibada tumebarikiwa na Mungu, na hii imetengezwa sasa hivi asubuhi. Si mlikuwa hapa wazee? Yuko pale yule fundi, ni zaidi inaweza fika 20,000 kama sikukosea, wanajua hesabu zao. Lakini wifi imeingia, tutakuwa tunalipia kila mwezi shilingi 1,500, na nina imani Yesu atatupatia. Si ni sawa? Mwezi mzima 1,500, na tutakuwa tunatumia hapa ndani siku zote. Si ni sawa jamani? Pigia Yesu makofi mazuri.
Ni muda mchache tu JR atatuambia, alafu tutaanza kubrowse. Haleluya. Kama ni nyimbo zetu unaangalia, kama ni nini, ukiwa kanisani unachaji simu, wakati huo huo una browse. Hii kanisa wachana nayo, hii wachana nayo, hii kanisa wachana nayo. Haleluya. Ni kwa neema. Haleluya. Kama ulikuwa uangalii zile nyimbo zetu, sasa njoo na simu yako. Hata ukija waweza kuja weekday ukakaa tu pale. Weekday na simu yako umekaa tu. Una browse tu wa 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 wa. Na waombea Yesu awape simu kubwa nyote. Haleluya. Nyote mtapata, nyote mtapata simu kubwa. Haleluya. Inaitwa iPhone Pro Max ama nimekosea? Pro Max, hiyo hiyo. Hiyo Pro Max hiyo, kila mtu awe na Pro Max. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Ah! Inapendeza, inapendeza, inapendeza. Haleluya. Na mimi ndio maana nampenda huyu Yesu. Wakati unamkataa ndio yeye anainuka anasema nitasimama na we, nitasimama na wewe. Ukimkataa ndio anasimama na wewe. Haleluya. Wakati unasema Yesu hawezi, ndio yeye anajitokeza, anabeba mzigo sasa. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Sisi watumishi tunapitia vipindi vigumu katika huduma. Na juzi nikawa nimeketi nikasema, kuna yule government pathologist anaitwa Johansen Oduor. Nafikiri mnamjua. Yeye ndio government pathologist. Pathologist ni mtu wa kupasua vichwa vya watu na miili ya watu. Sasa yule jamaa kwa vile anapitia shida kubwa za huduma, angekuwa mjomba wangu yule, ungeniogopa sana. Haleluya, si sawa? Yule jamaa akiwa mjomba wako watu wakuchezei, si sawa? Sasa nikafikiria huyu Johansen Oduor si angekuwa mjomba wangu huyu. Hawa jamaa wanaonichezea hapa kanisani. Wamesikia? Haleluya. Lakini tunamwachia nani? Maana Johansen Oduor yeye ni kupasua vichwa vya watu. Mjomba wako akiwa Johansen Oduor watu wakikuona ni saluti tu. Maana mjomba wako ni Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
O Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
A Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
O Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
Hakuna tumaini huko kwa waganga.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
Hakuna tumaini huko kwa rafiki.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
Baba, asante kwa siku ya leo. Nimesimama mbele ya watoto wako Baba. Baba, naenda kupeana chakula cha roho. Ninaomba mwelekeo wako Yesu. Nisipeane maneno yangu, bali tumika wewe ndani yangu. Hawa walio mbele yangu ninawaombea kwako. Watoe upofu wa ndani, watoe uwete wa ndani, watoe uziwi wa ndani, masikio yao ya ndani yakafunguke, wakapate kusikia neno lako siku ya leo. Mimi ni chombo tu na ninanyenyekea zaidi Baba, ukapate kunitumia jinsi unavyohitaji. Oh Baba, tawala ibada hii, tawala kila sehemu, tawala Baba. Ninazokataa ni nguvu za giza, mashetani, mapepo, waganga na wachawi. Ninafunga anga zao. Yesu tawala, Yesu tamalaki. Oh Baba, kamata nguvu za giza, tawala, tawala Baba. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Leo ninaenda kufundisha kuhusu kuelewa maandiko. Haleluya. Ujumbe wangu ni kuelewa maandiko.
Na ukitembea na mimi utapata kitu. Ni siku njema sana. Na kwanza ninaanza kwa kusema ya kwamba sipingi matumizi ya vitu, kwa mfano chumvi, kwa mfano maji na hivyo vingine ambavyo watu wanatumia, sipingi. Lakini nakwambia hekima hii zinatumika kwa taratibu na wakati wake. Si ni sawa? Sijazipinga kwa sababu Roho anaweza kukutuma utumie chochote. Nikisema hivyo nasema nini? Kuna wakati mchungaji anaweza kuwa anaombea mtu na Roho akamuongoza ya kwamba mpe maji huyu mtu anywe na hilo jambo litaisha. Ni Roho amemuongoza. Sasa mchungaji ataitisha maji na atampa mgonjwa yule anywe, na kweli Roho amemwambia hivyo na yule mgonjwa atapona. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba mchungaji yule akatengeze maji ya mineral kwa chupa akiuzia watu. Hapa ndipo kuna shida. Haleluya! Roho ametumia maji kwa wakati huo, lakini haimaanishi sasa tutengeneze maji tuuze, kwa sababu yule mwingine anayenunua maji Roho hajasema atumie maji. Haleluya! Sasa watu wanashindwa kuelewa matumizi ya hivi vitu, ndiyo maana kumeleta mkanganyiko na kumeleta shida kubwa katika makusanyiko siku za leo. Naweza kuwa ninaombea mtu, Roho akaniambia huyo mtu shida yake ni ya tumbo, koroga chumvi na maji umpe anywe. Haleluya! Hiyo haimaanishi kwamba baada ya yeye kuondoka na kupona nitanunua chumvi niuze. Haleluya! Na hii ndiyo makosa inayofanyika katika makanisa ya leo. Roho anaweza kutumia chochote, lakini haijamaanisha kwamba sasa hicho kitu alichotumia watu watengeneze wauze. Na unakuta makanisani kuna maji ya upako, kuna chumvi ya upako, kuna kitambaa cha upako. Hivi vyote vinaweza kutumiwa, lakini kwa wakati wake, vile Roho amenena. Sijui kama unanielewa. Na nataka kunukuu baadhi ya vitabu kuhusiana na hii, lakini ujumbe wangu inabezi kwa chumvi leo. Haleluya! Tutaona vile chumvi ilivyoanza kutumika kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, alafu pia tutaona chumvi inasimamia nini. Haleluya! Yesu Kristo alitumia vitu pia, lakini baada ya Yesu kutumia vitu hakuwaambia watu watengeneze hivyo vitu wakaviuze. Hapa ndipo ukora umeingilia. Haleluya! Kuna kitu kinaweza kutumiwa kwa wakati huo, na haimaanishi kwamba kila mmoja anaweza kutumia hiyo na akapona. Haleluya! Wacha tuangalie, nafikiri kitabu cha Isaya. Isaya nafikiri 38. Lakini iko very clear, iko very clear kwa Wafalme wa Pili 21, iko very clear pale kwa Wafalme wa Pili 21. Tafadhalini nipeni muda kidogo. Nipeni muda kidogo niangalie Wafalme wa Pili 21. Ndiyo, very good, 7. Wafalme wa Pili 21:7. Hivi vitabu ambavyo nazungumza sasa havitasomwa. Kuna vitabu vitasomwa baadaye. Hii ni nukuu tu nikitengeneza base, msingi wa hoja yangu ya leo. Si ni sawa? Wafalme wa Pili, lakini chukua, zitakusaidia katika kufundisha mwingine. Wafalme wa Pili 21:7. Roho wa Mungu pale. Kumbuka zama hizo Roho Mtakatifu bado hajaanza kazi, ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaongoza mtumishi Elisha ya kwamba atumane watu watengeneze mikate ya tini awekewe Hezekia katika jipu lake, nalo yeye atapona kupitia kwa mkate ule uliowekwa katika jipu, naye atapona. Si ni sawa? Wafalme wa Pili 21:7 inasema hivyo.
Na iko pia kwa Isaya 38, lakini ya Isaya haiko clear vile kwa falme ilivyo, si ni sawa? Sasa nabii huyu ametabiri na akasema ya kwamba mwekeeni mkate wa tini kwenye jipu lake naye atapo. Sasa hapa ndipo tunakuja na hekima ya Mungu. Huyu bwana ama huyu nabii aliposema Hezekia awekewe mkate wa tini, baada ya Hezekia kupona, watu waliendelea kutumia mkate wa tini kwa uponyaji? Hapana. Ilikuwa ni kwa nani? Hezekia peke yake. Haleluya! Lakini leo kama ingekuwa ni leo, basi watu wangetengeneza mikate ya tini wakiuza mabarabarani, maana kuna mtu mmoja alipona kwa mkate wa tini. Hapa ndipo tunapotea. Haleluya! Pale ni Roho wa Mungu alisema tengezeni mkate wa tini, na ni kwa nani? Hezekia peke yake, sio kwa mtu mwingine tena. Haleluya! Jamani, tuangalie mambo haya, ni mambo yako wazi tu. Je, kama Hezekia alipona kwa mkate wa tini, leo tutengeneze mkate wa tini tukiuza? Hapana. Ukija kwa Kutoka 30 mstari wa 33, mafuta aliyotengenezewa Haruni na nyumba yake, Haruni akapakwa mafuta, na Mungu anafunga kabisa, anasema mafuta haya yasitengenezwe tena. Jamani, tuangalie maandiko vizuri. Kutoka 30:33, Mungu anafunga, anamwambia wewe, mafuta ni ya Haruni na nyumba ya, ikiisha Haruni tume close the chapter. Hivyo ndivyo ilivyo leo. Roho akiniongoza nitumie maji kwa mtu, ni kwake peke yake, nisichukue maji niuze kwa watu. Haleluya! Wapendwa, tuelewe maandiko. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika deni lako lililipwa. Wewe ni kumwamini Kristo akwambie kile utafanyia watu, sio utengeneze vitu ukiuza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tukija kwa Yesu mwenyewe, nimegusia hao wengine huko, mifano iko mingi tu kwa Agano la Kale, lakini wacha nije kwa Agano Jipya nimgusie Yesu, alafu nianze kuambia habari za chumvi. Mathayo 8 mstari wa 8. Ninanukuu tu vitabu alafu hizo zingine tutasoma. Mathayo 8 mstari wa 8 inasema hivi: kuna akida mmoja alikuwa na mjakazi wake mgonjwa, akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu, hustahili kuingia kwangu nyumbani, wewe ni mkuu, tuma neno tu. Yesu akamwambia, sawa, wewe ni kweli unaelewa mimi ni nani. Na Yesu akamjibu akamwambia, enenda nyumbani, amekwisha pona huyo. Yule akida aliporudi nyumbani, mgonjwa amepona. Yesu hakufika, ni neno tu limetumwa. Haleluya! Na baada ya hilo neno kutumwa, akida akapona. Haleluya! Ukishuka hapo 8:14, mkwe hapo hapo Mathayo 8:14, Mathayo 8:14, mkwe wake Petro ni mgonjwa, hawezi, yuko kitandani amelala. Petro akamwambia Yesu, mkwe wangu, mama yule, mama muungwana, mama aliyenizalia msichana Sara, Sara, haleluya, haleluya, tutachukua kodi. Mama aliyenizalia msichana, mama huyu aliyenizalia msichana ni mgonjwa. Petro anamlilia Yesu. Yesu Akamwambia simama, akamshika tu mkono namna hii, na yule mama akapona. Haleluya! Yesu alimshika mkono homa ikaisha. Hiyo ni mbinu Yesu alitumia ya pili. Kwanza ametumana neno, pili amemshika mkono mkwe wake Petro akapona. Haleluya! Ni nani? Ni nani?
Yesu, Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Ni nani? Ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Ni nani? Ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Ni Yesu wa uzima. Haleluya! Yesu akamshika mkono mkwe wake Petro, Mathayo 8:14, mama akaamka ni mzima. Haleluya! Ukisonga mbele kidogo kwa Yohana 9:6, Yohana Mtakatifu 9:6, Yesu anakuta mtu aliye kipofu tangu kuzaliwa kwake. Na ukianza 9:1 kuna kitu pale kizuri sana. Mafarisayo wanamuuliza Yesu, mtu huyu aliye kipofu na wazazi wake, ni nani aliyetenda dhambi mpaka huyu awe kipofu? Ni yeye ama ni wazazi wake? Yesu akawaambia, mambo mengine yalitendeka ili ufalme wa Mungu udhihirike kwenu. Kumbe kuna watu walizaliwa na disability, ili tunapowaombea wakipona, watu wanaamini huyu amepona kwa jina la Yesu, na utukufu unamrudia nani? Haleluya! Yesu anamwambia huyu mtu hana dhambi na wazazi wake hawana dhambi. Haya mambo yalitokea ili ufalme wa Mungu udhihirike kwenu Mafarisayo mnayopinga neno kila si. Haleluya! Pigia Yesu makofi, makofi, makofi. Haleluya, makofi. Makofi kwa Kristo. Anaweza Bwana, anaweza. Umeona hiyo Yohana 9 vile imeanza ya kwamba kumbe kuna upofu mwingine mtu anazaliwa nao ama anatoka nao tumboni, ili ije idhihirike kwa mtumishi atakayemuombea kwa jina la Yesu. Akipona tu basi ufalme umetukuzwa. Haleluya! Lakini muelewe zaidi ya kwamba Yesu alikuwa akiongea mambo ya rohoni. Ule upofu ni upofu wa roho, sio physically. Yesu alikuwa anatumia vitu physically to represent in the spirit world. Haleluya, haleluya. Mstari wa 6 hapo Yohana 9:6, Yesu anatengeneza mate, alafu anamwaga kwa udongo, anachovya chovya udongo, anaunganisha udongo, alafu anampaka yule kipofu katika uso, alafu anamwambia nenda uoge katika mto Siloamu kama sikukosea. Haleluya. Kuna mwingine alileta ushindani hapo akisema huyu ni kipofu na ni kwa nini ajue mto Siloamu uko wapi? Kipofu anaweza kutembea akajua mto Siloamu uko wapi? Hizo ni siasa za Injili, ziko humu humu tu. Haleluya. Huyu kipofu anaambiwa aende mtoni, anaujua huo mtu atauona vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa narudi kukwambia mambo mengine ni ya roho, yalikuwa Yesu anafanya kurepresent mambo ya roho, lakini ukweli ni kwamba kipofu yule kitambo afike pale, kuna watu wake walimleta, na si wamesikia waende mto Siloamu, si watampeleka. Sasa mtu analeta siasa, huyu mtu alifikaje mto Siloamu na ni kipofu? Hizo ni siasa za Injili. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri, makofi, makofi. Sasa Yesu akatengeneza, akatupa mate, akatengeneza udongo, akampaka yule mtu kwenye macho. Je, leo hii kwa vile Yesu alitumia udongo, tuchukue mate tupake hao vipofu wanaotembea? Sababu si ni Yesu alifanya? Ndiposa ninawaambia Injili inahubiriwa na hekima. Mbona wanauza chumvi na hawauzi udongo huu? Kwa vile udongo unapatikana kila mahali, wangetengeneza na huu udongo wauzie watu. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wengine wanatengeneza hivyo hivyo wakiuza bila haya. Wanatengeneza. Huu ni udongo ambao Yesu alipakia mtu kwenye jicho, chukua 10,000 wanatengeneza na unaona iko Lakini ni Yesu alitumia hiyo kwa wakati huu, at that time. Ukiangalia Yesu aliponya watu na mbinu nyingi sana. Hata alipoingia kwa Jairo aliwaambia watu tokeni nje, akamwambia mtoto amka. Kutamka tu, mtoto amka. Msichana aliyekuwa shakufa akaamka kwa mwili, lakini mambo ya rohoni mnaelewa kufufuka kule kuna maanisha nini. Nafikiri nazungumza na watu ambao wako more advanced in spiritual life, si ni sawa? Unaichukua kwa mwili alafu unaileta kwa roho, alafu unapata dhahabu, si ni sawa? Unapata dhahabu, yani unapata neno safi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu katika Matendo ya Mitume, kama sikukosea ni 16, leso za Paulo, leso za Paulo. Na nafikiri ni vizuri tukipata hicho kitabu, leso za Paulo zilichukuliwa, Matendo ya Mitume 19. Nitajie tu mstari gani, kuna watu labda wanataka kusikia. Haya ndiyo maandiko ambayo yanafanya watu wanauza vitambaa, unajua. Haya ndiyo maandiko yanafanya watu wanauzia watu vitu makanisani. Ati leso ya Paulo na nguo za Paulo zilichukuliwa, na baada ya kuchukuliwa watu wakapona. Sasa tunatengeza vitambaa tukiuza. Kampuni tumetengeza ya kutengeneza vitambaa. Umeambiwaje hicho kitambaa unachotengeza kimetoka kwa Paulo? Zile zilikuwa zimetoka mwilini mwa Paulo direct. Lakini leo hii unaenda kutengeza gora 10 za leso, vitambaa ati tunauza kwa vile Paulo naye pia alitumia leso na vitambaa. Nisomee tu mstari mmoja unaodhihirisha ukweli hapo. Hapo. 12 nisomee tu. Ni 11?
Kuanzia 11.
11. Soma tu.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume mlango wa 19 kuanzia mstari wa 11.
Ehe.
Inasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Ndiyo. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida,
miujiza ya kupita kawaida.
hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Ehe.
Magonjwa yao yakawaondoka, pepo wachafu wakawatoka.
Ndiyo. Ehe. Haleluya, inatosha tu. Wakati huo Paulo alipokuwa anahubiri, leso na nguo zake alizokuwa amevaa zikapelekewa watu, wale watu wakapona. Lakini hiyo haikumaanisha kwamba watu watengeze leso na vitambaa wakiuzia watu. Hapa ndipo tunakosea. Hiyo ilikuwa ni wakati huo na ikaishia hivyo, si ni sawa? Maana Mungu ana mbinu nyingi za kuponya watu. Haleluya. Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
ewe Mungu, hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna, ewe Mungu wangu. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie uko mahali pasawa.
Mahali pasawa.
Uko mahali pasawa.
Mahali pasawa.
Haleluya. Haleluya. Si mmenielewa eh? Matumizi ya vitu si ni sawa? Ni first ama ni second? Ni 7 eh? Ni second hiyo hapo hapo 21:7. Labda umeangalia first. Second 21:7, mkate wa tini. Mkate wa tini iko hapo. Haleluya. Sasa nataka tuangalie chumvi. Kwa sababu chumvi nayo watu wanauliziwa makanisani wakiambiwa hii chumvi toka mwanzo ilikuwa inatumika. Mimi pia sikatai wapendwa, Roho anaweza kukuongoza utumie chumvi Tumia, lakini ni kwa wakati huo, isiwe
Hii 21:7 inazungumzia ya chini ilikuwa ni Mathayo, si ndio?
Okay. Ni Second Kings 21:7.
Ni Isaya.
Wacha niangalie tu.
Chini ndio Isaya.
Haina shida, ni iko tu. 20 please, 20.
Oh, 20 27.
20. 21 ni Manase mtoto wake. Ni hapo hapo, tunajua page ni moja. Sasa nimeangalia, na pia mkiangalia umri wangu pia nimesonga songa kidogo.
Oh, 20.
Nimesonga songa. 27 zini sawa? Sio 21, ni 27. Thank you so very much. Ni hapo hapo, nilikuwa hapo tu, lakini sasa unaona vile ilivyo. Hallelujah. 27, mkate wa tini hapo hapo. Inapendeza. Nataka kuzungumzia mambo ya chumvi sasa, kwa sababu chumvi pia ni kitu ambacho kinatumiwa. Na sasa hivi ningependa uwe makini sana, na naomba vile vile ambavyo Elena amefanya, nikikosea andiko sema tafadhali. Mimi sina shida, usifikirie ukiniambia nitakuwa na shida. Sisi tunataka tupeleke ujumbe wa kweli, si ni sawa?
Amen.
Wakati mwingine mchungaji anaweza kuhubiri hivyo na amekosea andiko na anang'ang'ana, na wewe ushajua there is a mistake, unanyamaza. Thank you Elena, Roho akubariki. Kwa sababu ni useme ukweli na andiko lipatikane la kweli, kwa sababu kuna watu wengi wanatusikiza wangependa kujua andiko hilo ni lipi. Kwa hiyo kama kuna kitu nimeteleza, mimi ni mwanadamu tu, unaniambia mchungaji, hii ni hii, kama unaijua unanitajia na tunaenda mbele. Na hiyo ndiyo kuhubiri. Haleluya. Hapa sio pale ukimkosea mchungaji unafuatwa baadaye unaambiwa usije tena hapa. Sio hivyo. Hapa tunatembea na upendo wa Kristo. Hii chumvi pia imekuwa ikitumika sana. Nataka tuanze na Mambo ya Walawi 2:13. Mambo ya Walawi 2. Sasa ni kunisomea watumishi. Mambo ya Walawi 2:13. Nataka kupeana ufunuo clear wa chumvi. Chumvi, kuelewa chumvi. Tutaenda mpaka tujue chumvi mwisho wake inamaanisha nini. Leviticus tafadhali, tafadhali, tafadhali. Leviticus 2:13, twende 2:13. Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah. Wewe ni Mungu.
Amen.
Amen, hallelujah.
Hallelujah. Soma mtumishi.
Kitabu ni Mambo ya Walawi, mlango wake ni wa pili, mstari ni wa 13.
Ehe. Ehe, kidogo sasa tumeingia kwa ujumbe wetu wa leo. Hii ndiyo ujumbe, tujue chumvi ni nini, kuelewa maandiko. Twende mtumishi.
Tena kila toleo la sadaka
Tena kila toleo la sadaka
yako ya unga utalitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga
yako ya unga utaitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako.
kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote.
Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Wewe ni Mungu. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Unatawala.
Amen, hallelujah. Unatawala. Amen, hallelujah.
Unabariki.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tembea nami utapata kitu leo. Haleluya. Hebu sikiza maandiko inavyosema. Tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi. Katika akili yako wewe mtu uliye na akili nzima, changanya unga wa sima na chumvi, alafu niambie kama zitaendana. Changanya unga wa ngano na chumvi, inachanganyika lakini unga wa sima na chumvi, haleluya. Kwa hivyo ni sawa kupeana sadaka yako ya unga ikiwa umeitia nini? Tena imesema umeitia. Haleluya. Alafu hapo mbele tena inasema wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Kumbe chumvi ni agano. Chumvi ni agano la nani? Wewe na Mungu. Je, itakuwa ni chumvi ya kawaida hii? Ni chumvi ya dala hii? Ni chumvi ya teni hii? Hii chumvi ina agano. Haleluya. Ina agano lake. Na kama mnavyojua shetani naye ni kuiga. Wakati Mungu amesema na yeye naye pia anafuata hapo hapo. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Hii chumvi, yani kila unapotoa matoleo hapa uje na kipakiti cha chumvi uweke hapo. Ni sawa kweli? Yani kila toleo wakati huo ni chumvi. Si chumvi ya kawaida hii. Iko na maana ya na ina maagano yake. Maana ni agano la Mungu. Hii chumvi ni agano la nani? Lakini tembea nami tutafika, tutajua hii chumvi ni nini. Haleluya. Mambo ya Nyakati, twende Mambo ya Nyakati. Nagusia tu tukisonga. Mambo ya Nyakati wa Pili 13:5. Mambo ya Nyakati wa Pili, Chronicles, Second Chronicles 13:5. Haleluya. Second Chronicles 13:5.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 13 mstari wa 5 inasema, Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi?
Ndiyo. Amina. Inasema ya kwamba je, haikuandikwa? No, je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi? Hii chumvi ni nini? What is this salt? Tunasikia pale tumesikia sadaka yako hiyo na agano la chumvi. Mambo ya Nyakati inasema Daudi alipewa ufalme kwa agano la chumvi. Hii chumvi ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yake hii chumvi, lakini tutafika hapo. Haleluya. Kumbe ni kitu ambacho kinafanya agano. Zamani kule kwetu ulikuwa huwezi kwenda kuomba chumvi usiku. Ukienda chumvi utaji jina chumvi. Ukifika unasema nisaidieni dawa ya mboga. Kwa sababu ukisema chumvi kuna shetani atakuvamia hapo nyumbani akuchape makofi mengi sana. Sasa watu wakawa wanaogopa. Hii chumvi ni nini? Hata wale inaonekana walikuwa hawajaelewa what is the meaning of salt. Si ni sawa? Kama kuna roho msafi, kuna roho mcha. Haleluya. Si ni sawa? Sasa hii chumvi ni nini? Wacha tusonge bado na tutapata ukweli. Sasa kuna kitabu kimoja kwa Wafalme wa Pili 2:19 nitaiwacha, nitamalizia nayo. Wacha niende tu kwa Agano Jipya ili tupate kwenda vizuri. Nisomee Agano Jipya Mathayo 5:13, the same chumvi. Tutarudi kwa Wafalme pale kwa wakati wake. Iko na ufunuo ambao nitaueleza tu polepole tukirudi pale kwa Wafalme, lakini kuna kitu nafaa kuelewa kwanza. Mathayo
Kitabu ni Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13. Inasema, ninyi ni chumvi ya dunia.
Ndiyo. Ninyi ni chumvi ya dunia.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itakuwa nini hata ikolee?
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa,
Haifai tena kabisa,
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Sasa lile chumvi ambalo tumeona kwa Mambo ya Walawi 2:13, tukaona tena chumvi kwa Mambo ya Nyakati Second Chronicles nafikiri 13:5. Sasa tumekuja kwa Agano Jipya. Sasa ile chumvi ambalo ni la agano, sasa sisi ndiyo chumvi. Ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi tumekuwaje chumvi sasa? Kwa sababu kuna kitu ndani yetu inayotufanya tuwe chumvi. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Nafikiri umeanza kupata picha. Mtu yeyote aliyeokoka ana nuru. Mtu yeyote aliyeokoka ndiye chumvi ya ulimwengu. Yaani chumvi maana yake ukitia chumvi kwa mboga inakolea na inakuwa tamu. Haleluya. Sasa sisi ndiyo chumvi ya huo ulimwengu. Kwa sababu gani? Tuko na neno ndani yetu, na tukihubiri neno watu wanaokoka, na tunajua utamu wa neno tunalolihubiri. Haleluya. Wewe unakuwa chumvi kwa kitu kukaa ndani yako. Nani? Roho. Haleluya. Ndiyo uitwe chumvi, ni lazima kuna kitu kimekaa ndani yako. Kwa sababu gani? Utatia ladha. Ukihubiri watu wanaokoka, kuna ladha fulani umeongeza, lakini ungebaki wewe peke yako haungekuwa na ladha yoyote. Haleluya. Sasa hii chumvi tunaanza kuipata. Maagano yetu sisi tunaagana na nani? Tunaagana na Mungu, tunaagana na Yesu, na hapo kuna Roho Mtakatifu yuko ha? Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Na maandiko inaenda ikisema chumvi ikiharibika itiwe nini ndiyo ikolee? Ni afadhali itupwe nje. Je, unaweza kujua ni kwa nini mke wa Lutu aligeuka chumvi? Mwanzo 26, soma hapo. Mke wa Lutu aligeuka chumvi. Kwa nini aligeuka chumvi? Kwa sababu shetani aliiga, na chumvi iliyokuwa ndani ya mke wa Lutu ndio hiyo chumvi inayotajwa ya kwamba chumvi ikiharibika itiwe nini? Inafaa kutupwa. Mke wa Lutu alitupwa kwa sababu alikuwa na roho chafu, akabadilika nini? Sasa chile ni mke wa Lutu ni chumvi iliyofanya nini? Iliyoharibika. Je, tunataka kuwa chumvi iliyoharibika? Soma Mwanzo 19:26. Wewe ukikolea uwepo wa Mungu na ukengeuke, umekuwa chumvi iliyoharibika sawa sawa na mke wa Lutu. Soma mtumishi.
Kitabu ni Mwanzo mlango wake wa 19, mstari wake 26.
Ndiyo.
Lakini mkewe Lutu
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake,
akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Akawa nguzo ya chumvi. Haleluya. Leo tunaenda kuelewa maandiko, si ni sawa? Wakati umesoma katika Mathayo 5:13 ya kwamba chumvi ikiharibika itiwe nini, mfano mzuri wa mke wa Lutu. Mke wa Lutu ilikuwa ni chumvi aliyeharibika, na tushaambiwa kwamba chumvi ni mimi na nani na wewe. Na je, ukiharibika haufai tena, unafaa kutupwa kama mke wa Lutu alivyokuwa na dhambi na uchafu ndani yake, wakitoka ndani ya Sodoma na Gomora, naye akawa chumvi iliyo chafu, iliyoharibika. Mathayo 5:13 inatuthibitishia ya kwamba chumvi ikiharibika itiwe nini? Hapa nitajieleza kidogo. Mtu yeyote aliyekwisha kuipokea asali, mtu yeyote aliyekwisha kupokea neno tamu, alafu kisha aje aache hilo neno, hata ukimfata umhubirie atakuwa anajua zaidi yako, yani amekuwa mjua, na ni rahisi sana yeye kukukengeusha.
Ndiyo maana mimi huwaambia watumishi nyinyi, wakati umekutana na mtu anajua sana, muriche. Haleluya. Wachana naye. Wachana naye, hata usijisumbue, kwa sababu anajua sana. Hiyo ni chumvi iliyoharibika. Lakini chumvi ya kweli ambayo ni Roho wa kweli anakaa ndani yako, utakuwa na urahisi wa kuelewa na hekima ya kuongea na wenzako. Sisi ambao tumeshapokea huu utamu, tusiuache tukageuka kama mke wa Lutu, tukawa chumvi ambayo imeharibika. Na shetani ndiyo chumvi iliyoharibika, maana yeye alikataa. Shetani alishaondoka. Ndiyo maana Waibrania 6:4 imesema hata akatubu yeye hawezi kusamehe. Haleluya. Wapendwa, tutembee vizuri, tutumike vizuri, tuwe mfano mwema, tuwe role model. Ukiwa mtu mzuri na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, watu watakuiga kuanzia mavazi yako, maongeo yako na matendo yako yote. Kwa mfano ukimwangalia Pastor Ongoro ameng'ara, ameng'ara mbaya mbaya. Yaani ameng'ara mbaya. Sasa hii ni role model. Naambia wazee mung'are kama Pastor Ongoro. Haleluya. Maana mimi ni chumvi ambayo haikuharibika. Si ni sawa? Kwa hivyo ninafaa mung'are kama nani? Kwa sababu nawahubiria kwa kila Jumapili nimeng'ara, hata tai, hata koti ninayo. Haleluya. Haleluya. Ama mwataka nitumane koti saa hii? Ndio mwataka nitumane koti iletwe hapa? Bahati yenu, wacheni tu, next Sunday nitaweka koti. Haleluya. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sisi ni role model. Sisi ni watu tunafaa kuangaliwa na kuigwa. Sisi ndio tunafaa kung'arisha ulimwengu. Sisi ndio nuru. Chumvi, sisi ndio ladha. Ladha ya neno. Neno ni chakula. Na neno lazima litiwe ladha. Si ni sawa? Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu utaelewa neno vizuri na utakuwa na hekima hata ya kuongea na watu. Haleluya. Ndio naona watu wengi sana wanajaribu kuhubiri Injili, lakini wanang'ang'ana tu kwa sababu hawana chumvi ndani yao. Mtu akiingia mahali ni kelele tu, ni vita, ni Roho Mtakatifu akikaa ndani yako utakuwa mtu wa hekima na utawajua watu kabla wao wakujue. Na hiyo ndiyo raha na ndiyo ladha ya kukaa na Roho ndani yako, maana amekufanya kuwa chumvi. Haleluya. Nisomee Luka 14:34, the same. Luka 14:34 ni hiyo hiyo tu, lakini kuna kitu tunasisitiza.
Kitabu ni Luka mlango wake ni wa 14, mstari wake wa mwisho 34.
Ndiyo
Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee?
Ndiyo, Haleluya. The same hiyo hiyo, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo sisi tukishakuwa chumvi ya ulimwengu, sisi tukishakuwa chumvi ya ulimwengu, hatutafanya matendo mabaya, bali tutataka kuiokoa ulimwengu kwa Roho aliye ndani yetu. Matendo yako yatakuwa mazuri tu. Nikihubiri juzi usiku, ilikuwa Friday kwa kesha, nikasema kuna pasta mmoja alisimama akasema nataka kuwaombea leo, na watu wakasimama, kila mtu ana hitaji lake, si ni sawa? Pasta akasema sasa kila mtu miongoni mwenu na ashikilie pale mahali panapomfanya atende dhambi. Tuko pamoja? Yaani pastor akasema, ndugu Jackton na wengine, ukiwa kuna mahali panakusababisha wewe utende dhambi, shika hapo mahali. Mama mmoja na mzee mmoja wakashika sehemu za siri. Wapo? Ni vipi jamani? Haleluya. Mwingine akashika kichwa, mwingine akashika mkono, mwingine akashika wapi. Lakini hao kilichokuwa kinawafanya watende dhambi ni hiyo sehemu wameshi. Na pastor akatishia, shikilia hapo mahali ndio utapona. Bila kushikilia. Shika hapo, haleluya. Wakakwamia hapo na waliombewa, sijui kama walipona. Yesu ndiye anayejua. Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Aliwatisha akamwambia usiposhika hapo uponi leo. Wengine walishika kichwa, wengine mabega, wengine kifua, mwingine tumbo. Lakini mama mmoja na mzee mmoja wakashikilia hiyo sehemu ya siri. Ndiyo inayowasababisha watende da. Sasa wakashikilia na pastor akatishia usiposhika hapo utapona leo. Wakakwamia hapo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza wapendwa. Wacha niwaambie hii injili ninayohubiri kama hivi nawafunulia chumvi. Siku za leo wachungaji wengi ni kama wanaenjoy watu. Watumishi wengi ni kama wanaenjoy watu. Ni sawa sawa na kwamba wanakunywa pombe ndani ya chupa ya soda. Yaani ametia pombe ndani ya chupa ya soda alafu anakunywa. Wewe ukiona utafikiria anakunywa soda, kumbe anakunywa pombe. Amelewa bila kile. Isaya 29:9. Hebu nisomee hapo. Kuna watumishi wanalewa bila kileo kwa sababu wanapeleka maandiko moja kwa moja, anakuuzia chumvi inayoonekana physically, lakini chumvi na ufunuo wake katika roho. Tusiuze chumvi makanisani, chumvi na ufunuo wake. Haleluya. 29:9 Isaya. 29:9 Isaya. Wamelewa bila kileo, wanakunywa pombe ndani ya chupa ya soda. Ndio hivyo tunapotea. Soma mtumishi.
Kitabu ni Isaya mlango wa 29 kuanzia mstari wa 9. Inasema, ngojeni mstaajabu.
Ndiyo. Ngojeni mstaajabu.
Fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Wamelewa wala si kwa mvinyo.
Wamelewa wala si kwa mvinyo.
Wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
Wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Kwa maana Bwana
Kwa maana Bwana
amewamwagieni roho ya usingizi.
Amewamwagieni. Kumbuka hapa ni Bwana anaadhibu. Amewamwagieni roho ya usingizi. Kama wewe ni mtumishi unayetumia vibaya cheo chako cha utumishi, Bwana atakumwagia roho ya usingizi, utalala na utafanya mambo opposite. Twende mtumishi.
Amefumba macho yenu.
Amefumba macho yenu, manabii.
yani Amefunika vichwa vyenu.
Amefunika vichwa vyenu,
yani waonaji.
Waonaji. Haleluya. Si unaona leo watu wamefunikwa macho kwa sababu wachungaji wengi na watumishi wengi waliingiza biashara ndani ya makusanyiko. Haleluya. Wakaanza kuuza vitambaa, wakaanza kuuza maji, wakaanza kuuza mafuta, na pia wakaanza kuuza chumvi. Maandiko yanasema Bwana atawamwagia roho ya usingizi. Na hao ni kina nani? Manabii na waonaji. Ndiyo maana wamelala hata hawajui kwamba chumvi sasa hivi inasimamia nini. Haleluya. Ukifika unanunua chumvi, unauziwa chumvi kama hivi. Nendo mwage kwa dari, nendo mwage kwa nyumba, nendo mwage chooni, nendo mwage mlangoni pale.
Naam.
Chumvi unamwaga kila mahali. Sio hiyo. Lack of understanding. Wamelewa bila kileo. Haleluya.
Amina.
Mimi na wewe tuamke leo. Ukiuziwa chumvi jua ni shida hiyo. Chumvi ambayo inatakiwa ni tuwe sisi tuko na Roho Mtakatifu na matendo yetu ni mema. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 17:29, isome tu. Inasema uungu si vitu vya kuonekana, lakini yeye ana uwezo wa kukuambia tumia hii kwa wakati huo na imeisha, sio utengeneze ukauze. Twende mtumishi.
Kitabu ni Matendo ya Mitume.
Yes.
Mstari wa mlango wake ni 17. Mstari wa 29.
29.
Basi kuwa sisi wazao wa Mungu,
kwa tu haitupasi
kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu, au fedha, jiwe,
ni mfano wa dhahabu au vitu
vilivyochongwa,
Vilivyochongwa kwa ustadi
kwa ustadi, na akili za wanadamu.
Na akili za wanadamu. Haleluya! Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbingu, nitaenda naye na
Yesu, nitaenda naye kule mbinguni,
nitaenda naye
na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni,
nitacheza naye
na Yesu, nitacheza naye kule mbinguni,
nitaruka naye
na Yesu, nitaruka naye kule mbinguni.
Haleluya! Nitaenda naye, nitacheza naye, nitaruka naye, maana amenijaza mafuta. Haleluya! Amenifanya kuwa chumvi ya ulimwengu. Haleluya! Sisi tukishakuwa chumvi tunafanya watu waokoke. Tuko na ladha. Ukihubiria mtu neno, hiyo neno ina ladha, maana iko na mafuta yake na iko na chumvi yake nda. Sasa mtu anasikia kitu kitamu anaokoka. Ndiposa tumekuwa pia nuru ya ulimwengu, kwa sababu kuna kitu kinakaa ndani yetu. Uungu sio vitu vya kuonekana. Matendo ya Mitume 17:29. Uungu sio vitu vya kuonekana kama vile dhahabu, fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa mikono ya wanadamu. Lakini hatumfungii Mungu hapo, hatumfungii yeye. Anaweza kukuonyesha kitu katika maono, tumia hii, lakini ni kwa wakati huo, sio kwamba ni endelezi. Kama amekuonyesha maji, tumia kwa wakati huo, kesho ana mbinu nyingine tena ya kufunua ili watu wapone kwa njia hiyo. Haleluya! Na sasa hivi vile nilikuwa nawaambia maono yangu ya kuhusu kusanyiko, vile tunavyoenenda, si umesikia hapo? Uungu si fedha, si dhahabu, hivyo vitu vya kitajiri tajiri, si ni sawa? Lakini kuna watu wamefungua makusanyiko ili wapate kutajirika, hawana vision ya kumtumikia Mungu. Wamefungua makusanyiko wakitaka fedha, wakitaka dhahabu na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo wanavyoita. Lakini mimi na wewe tuhubiri Injili kama vile sisi ni chumvi, tutie ladha watu waokoke. Nia yetu ni watu wafanye nini? Waokoke. Haleluya!